Okay, tunaendelea na mwananchi mwingine. Huyu naweza nikasema yuko kitofauti zaidi kwa sababu ni kiongozi. Atajitambulisha pamoja na cheo chake. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Asani Yahaya, mjumbe wa serikali ya mtaa Mbezi Beach A, shina namba 3.
Sasa wananchi wamelalamika sana kwamba mitaro ndo tatizo kubwa na vilio vyao wengi ni mitaro. Wewe kama kiongozi utasolve vipi tatizo lao wananchi hao?
Tumejaribu kuongea na uongozi wa manispaa tuweze kupata, kwanza tuna shida kubwa tofauti na mitaro ni barabara. Katika kata ya Kawe Mbezi Beach A kidogo imesaulika na walotusahau hususan kama diwani na mbunge. Sasa tumejaribu kuongea na mbunge Mheshimiwa Gwajima, tumejaribu kuongea na diwani Mheshimiwa Muta, lakini diwani alichoongea kwamba anaweza kusurvive na kujua mitaro tutapata vipi. Sasa kingine, wananchi wenyewe pia ni shida. Wananchi ni shida kwa sababu gani? Wananchi hawataki kutoa ushirikiano. Kwa maana kama manispaa inaweza kusupport kitu, wananchi hawataki kutoa ushirikiano, pia inakuwa ni shida. Mtu akiambiwa katiwe mbele ya nyumba yake upeleshwe mtaro, anasema anataka nilipwe. Sasa tunakulipa vipi ikiwa mtaro sio wa Omari, ukiwa mtaro sio wa huyu, sio wa diwani, sio wa mbunge, ni wanaosaidia wote. Kwa hiyo wananchi nao pia ni changamoto.
Kwa tatizo kubwa ni wananchi.
Changamoto kubwa pia inakuja kwa wananchi.
Okay.
Lakini sisi kama uongozi wa serikali ya mtaa tumejaribu kupanga mikakati tujue tunafanyaje, na tunaamini ndani ya mwaka huu chini ya Mheshimiwa Samia, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila kitu kitaenda sawa kama baba yetu alivyotuacha Mheshimiwa Magufuli.
Okay. Tumeona mitaa inajitenga. Ile eneo kidogo limekuwa zuri. Pale kuna sehemu tumepita tumekuta eneo lake sio zuri sana, kama watu wameseparate, wengine wako huku, wengine wako huku kule, na hisi ndo sehemu ambayo maybe wale watu ambao wana kipato kidogo cha chini. Sasa nyinyi kama viongozi mnasaidia vipi hapa? Maana tunaona kuna nyimbo nzuri nzuri zimekaa hapa, lakini kule kidogo wananchi kama pale kuna sehemu wanakula chakula alafu pembeni kabisa kuna eneo chafu.
Nakubaliana na hilo kwa upande mmoja, kidogo Mbezi imegawanyika katika kanda.
Haswa.
Kuna kanda fulani kidogo watu wako maisha mazuri, kuna kanda fulani watu wako maisha loko. Kwa hiyo nakubaliana na hilo kwamba Mbezi Beach kidogo kuna changamoto za hivi vitu kwamba tuna shida, lakini shida kama ile eneo tulikopo sasa hivi Madongoni, asilimia 99 wakazi wapo wote ni loko. Kwa hiyo lazima tuweke tofauti fulani katika aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho. Lakini kiukweli halisi, angalia mazingira, ukiangalia upande wangu wa kushoto Madongoni ni loko. Ukiangalia upande wangu wa kulia Madongoni kidogo mazingira ya juu. Sasa hapa ni kweli. Lakini changamoto kubwa ambayo tunayo katika mazingira ya hapa ya upande wangu wa kushoto ni kwamba wenyewe ni watu ambao wa hali ya chini. Kama watu wa hali ya chini kwamba watu ambao hawana uwezo, hawana nini, lakini kama serikali ya mtaa tunawabeba kwa sababu tunawajua ndio wananchi wetu, tunafanyaje? Inabidi tubebeane hivyo hivyo ili nchi iweze kwenda, sababu wanalipa kodi, wanafanya kila kitu. Kwa hiyo nchi iweze kwenda.
Mwaka 2017 mlichukua tuzo kuwa namba 3 kwa kutunza mazingira. Mwaka huu mmejipangaje?
Kiwilaya? Basi tunaamini tutaongoza tena kiwilaya kupitia chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kupitia chini ya mwenyekiti wetu wa mtaa, kupitia afisa mtendaji wetu wa mtaa. Na mimi kama mjumbe ninayeongoza zoezi la mazingira, naamini tutaweza.
Mimi nataka nikushukuru sana na ongereni sana. Naona mazingira yanazidi kuwa mazuri kwa upande huu hapa, lakini kwa upande ule kule naweza nikasema kama wana D ya mazingira. Mimi nataka tuendelee kuangalia mazingira jinsi yanavyokaa kwa ajili ni wiki ya mazingira. Alafu wewe pia unaweza ukaniambia hii imekaa vipi? Je, tutafute mbinu gani ili kuwasaidia wananchi wa kule kutunza mazingira yao?